大家好，欢迎来学中文。Habari, karibu jifunza lugha ya Kichina. Leo utajifunza namna ya kutaja tarehe, siku, miezi na mwaka. Ukitaka kujifunza zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Ongea Kichina. Hapa TikTok unapata tu somo fupi. Karibu. Tarehe, Rìqī, Rìqī. Siku, Xīngqī, Xīngqī. Miezi ya mwaka, Yuefen, Yuefen. Sasa kwenye kusema tarehe kwenye lugha ya Kiingereza na Kiswahili naanza tarehe, mwezi, mwaka. Ndio kwa mfano tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Lakini kwenye lugha ya Kichina naanza kutaja mwaka, mwezi, alafu siku. Kwa hiyo nitasema hivi 2025 mwezi wa 7 tarehe 21. Na kwenye mwaka tunataja namba moja moja, hatusemi elfu mbili na, tunasema 2025 mwaka, 7 mwezi, 21 siku. Kwa hiyo itakuwa hivi 2025年7月21日, tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Sasa kuuliza kwamba leo tarehe ngapi, sema 今天几号？今天几号？ Kuuliza mwezi wa ngapi, sema 几月，几月, mwezi wa ngapi. Kuuliza siku gani, 星期几，星期几, hiyo maana yake ni siku gani. Sasa ili uweze kutaja tarehe vizuri, lazima uwe unaweza kusoma namba. Somo la namba lipo YouTube. Lakini pia ili uweze kutaja siku kwamba leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, lazima uwe umesoma somo la kutaja siku za wiki ambayo pia lipo YouTube tayari. Lakini pia ili uweze kutaja miezi, lazima uwe umesoma kutaja miezi, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12. Hilo somo pia lipo YouTube. Nadhani umejifunza. Sasa naomba nitajie tarehe 17 mwezi wa 8 2024. 谢谢大家，再见。